Kuzisikia. Tanzania hii yapo majimbo mengi kweli kweli, lakini pia zipo shida nyingi na changamoto mbalimbali, lakini zimekuwa zikiwasilishwa. Lakini sisi la kwetu hili kwa unyeti wake na kwa Mheshimiwa Rais kuwapenda Wanatemeke na hususani Wanambagala, akasema hatuwezi kuwasumbua wananchi wetu kufuata huduma mbali, hasa huduma za mama na mtoto. Tutaweka jengo hapa liweze kutoa huduma. Anachokitaka Mheshimiwa Rais ni ndugu zangu, ili sisi wananchi wake tunampa dhamana Mheshimiwa Rais tupate huduma kwenye eneo lenye staha. Na mimi niseme ndugu zangu, hata nilipofika hapa mwezi wa tatu, mimi pamoja na mstahiki meya hatukufurahishwa na ucheleweshaji wa kuanza mradi huu, lakini tulikaa ndani tukakubaliana. Ni kweli tukawa tumepokea fedha kama alivyoeleza mkurugenzi, lakini lazima uwe na mpango wa utekelezaji wa jambo hili ili basi mtoa fedha tusije tukamkwaza au tukaharibu katikati. Mimi nikushukuru mstahiki meya. Najua kwenye bajeti hii mstahiki meya uliniambia mmetenga bilioni 2, kwa hiyo zitakuwa bilioni 4 mradi huu utakapoanza. Kwa mkandarasi wetu Six Group hamtakuwa na sababu ya kusuasua, kwa sababu mtakapo raise certificate ya kwanza pesa tayari ipo kwenye akaunti. Ndugu zangu, haya yasingewezekana kama pia tusingekuwa na baraza la madiwani linalowapenda wananchi wake. Wangesema kwa sababu ameshaleta basi mwaka huu tufanye mambo mengine tutaleta, lakini na wao tayari kwenye bajeti hii itakayoanza mwaka huu wametenga bilioni 2 na ikiwezekana wataongeza zingine, ili at least mkandarasi au anataka kwamba mradi huu kwa kuanzia mwanzo uwe na bilioni 5 au top 10 bilioni. Nyinyi tuwategemea wakati wote, yani ndani ya miezi 24 mkiweza kukamilisha jengo hili chini ya hapo itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu hela kwetu sio tatizo. Wapigie makofi baraza la madiwani. Ndugu zangu, mimi na viongozi wenzangu hawa tumekuwa muda mwingi tukiteta, tunatamani jimbo hili la Mbagala na wilaya yetu kwa ujumla ya Temeke tuwe ndio hub, tuwe kama kituo jumuishi kwa wateja wetu kutoka huku kusini. Hatuna sababu mtu atoke kusini kufuata huduma Muhimbili, na ndio maana tumejipanga kupitia mapato ya ndani tunaongeza vituo vya afya vingine ili kuipunguzia pia ahueni kituo hiki cha Mbagala au hospitali hii ya Mbagala. Lakini niwaambie ndugu zangu, wananchi wenzangu wa Temeke, miezi 24 ukiwa na uzima ni siku chache sana, ni siku chache sana. Mtuombee kwa Mungu, lakini tuendelee kumwombea sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya, na mnaweza mkaona tukiongelea habari ya sekta ya elimu tunasema mama ndio kipaumbele chake, lakini pia tukiongelea sekta ya afya tunasema mama ndio kipaumbele chake. Unaweza ukaona mama amezibeba sekta zote kwa umuhimu na kwa uzito unaolingana. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Lakini na ninyi ni mashahidi, sio kwenye sekta ya afya, elimu, labda na maji na barabara, lakini hata pia kwenye michezo. Mama Samia oye! Nyie ni mashahidi. Ndugu zangu, pamoja na hili, sisi watumishi wa umma niwaombe sana, Mheshimiwa Rais anachokitaka kutoka kwenu ni utendaji uliotukuka, utendaji wa kujituma, utendaji ambao unatengeneza faida kwa Watanzania wa kutoa huduma inayokusudiwa, huduma ambayo Mtanzania anahitaji kuipata hii awamu ya sita. Watumishi oye!
Oye!
Watumishi oye!
Oye!
Nitoe maelekezo kwa mkandarasi.
Na.
Kama nilivyosema, pesa sio tatizo. Utakapoanza ujenzi leo ambapo tutakaposaini mkataba huu na kuanza kazi, tunakuomba na kukuelekeza. Sisi mradi huu ni asante ya Mheshimiwa Rais kwenye jimbo hili la Mbagala na wilaya yetu ya Temeke. Tunaomba umpe heshima yake. Tunaomba mradi huu usisuesue, kwa sababu mnaweza ukaona uhitaji. Yaani hapa ni kama unapika jikoni, walaji wako wanakusubiri mezani. Tutaomba ufanye kazi usiku na mchana ili kukimbizana na muda. Kiu yetu sisi Wanatemeke na Wanambagala kwa ujumla ni umalize mradi huu ikiwezekana chini ya miezi 24 ambayo imekusudiwa kwenye mradi. Na kwa sababu uwezo unao Group 6, uwezo mkubwa wa kufanya hii kazi unao, na wewe mobilization is not a big deal. Tunakuomba na tunakuelekeza, na sisi, mimi pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama, Wowote. Na niwaombe ndugu zangu wenzangu, tumpe nafasi mkandarasi afanye kazi, na kama tunakuja kufanya ukaguzi, basi kutembelea mradi tuje kwa utaratibu, tuje kwa utaratibu. Bali sasa kushuhudia mkataba huu kusainiwa na tuko tayari kukabidhi saiti kwa mkandarasi. Asanteni sana ndugu zangu kwa kunisikiliza.